Salamo.
Yeah.
Baba, mchezo leo ulikuwaje kwanza?
Mchezo ni kawaida, tumekuja kuchukua pointi tatu, tumechukua ili kuongezea idadi, ili mradi hadi ikifikia tarehe 11 tuweke ile dhamira yetu ile iwe pale pale. Ikifika tarehe 11 Simba iongoze ligi.
Na wewe ulikuwa unatamani mpira uishe?
Kwa siku ya leo mpira kuisha ni sehemu moja ya mchezo. Umeona? Sasa hamna mtu alotamani. Si umeona magoli mengi tumewakosa. Ile ile tunaenda wanaosema tumetamani mpira uishe, haiwezekani. Simba si hatufanyagi haya mambo yako kwa wenzetu. Sisi tunakuaga tunapenda burudani na burudani inaendelea. Leo wasione hivi tumekuja kurelax tu. Tuna nani kwa sababu tuna kidile mwali kina kipo kwenye shirikisho. Kwa hiyo yani tunaenda kucheza shirikisho.
Unamaanisha nini?
Alafu hii karibuni tu. Umeona? Kwa hiyo lazima tucheze kawaida ili mradi wachezaji wasiwe na majeraha na nini. Kwa hiyo tumewaheshimu wenzetu, wamejitahidi, wamekaza, lakini tungekuwa kama hatuna mechi mbele, leo huyu angeondoka kama kawaida nyingi, angeondoka nyingi. Sasa hivi Simba hii mtu akiingia kufunga moja sie kwetu mwiko.
Mmecheza mechi 7 nyinyi pamoja na Young Africans. Yanga anaongoza kwa alama 2 mpaka hivi sasa. Ukimfunga siku hiyo tarehe 11, wewe ndio utaongoza ligi. Akikufunga ataendelea kuongoza ligi. Unazungumziaje msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara wa ligi ya NBC?
Siku zote kwenye ukweli Simba afungwagi na Yanga. Kwenye ukweli kipo kitu tunakihitaji, hatufungwagi na Yanga. Kwa hiyo ndio maana nikasema dhamira yetu ni kuongoza ligi. Yule alokuwepo kumpiga kofi arudi sehemu yake, afu sie tukae pale juu. Kwa hiyo tumechukua pointi tatu hapa. Kwa hiyo zile pointi tatu zake yeye ni muhimu mno, muhimu mno, iwe jua iwe mvua, ile pointi lazima tuzipate.
Kwa mikakati ipi Mzaramo?
So kwa mikakati hiki, si unaona timu yetu ilivyo, timu yetu ilivyo nzuri, wachezaji wana performance nzuri, kwa hiyo kuwafunga wao ni kawaida. Kwa hiyo tujue kabisa ikifika hiyo siku tarehe 11 muda kama huu tukutane hapa, uniulize bwana, vipi ulisema hivi, nitakupa jibu.
Hao ni maneno kwa wana Simba na kwangu. Kwa wapinzani je?
Kwa wapinzani wao siku zote ndo walivyo. Unajua hawa kina Kabwili sisi tumewazoea mambo yao.
Waje.
Hata unaona mara makolokolo, kila lolote tukalolifanya sie zuri kwao wao linakuwa lina dosari. Umeona? Tunaweka mdhamini wetu lebo nyingi, unaona makolokolo. Kwa hiyo kina Kabwili sisi tunawashangaa sana. Kwa hiyo sisi tuna hakika kabisa tarehe 11 tunawaziba mdomo, na kuanzia siku hiyo wanaingia kwenye mgogoro na kuahidi.
Wazalamu wanasemaje? Kizalamu hapo.
Kwenye kitu gani yani unasema?
Sasa kwenye kutafuta ushindi hiyo tarehe 11.
Hiyo siku hiyo tunasema tu paraga ndenga, Simba kadireka. Kichwa cha mwali Simba atakitafuna tarehe 11.
Wachague
Haya, asante.